Na nasoma film and television. Pembeni yangu niko na kijana anaitwa Ndutu. Ndutu Oji, yeah, kutoka Creative Arts. Anafanya vizuri sana katika tasnia yake ya comedy. Nafikiri mmekutana naye sana. Mtu mmoja anakimbia na toroli akituhimiza tutafute pesa. Tupo naye hapa katika Sanaa Blast 2022. Anayo machache ya kutuambia. Tumsikilize kaka. Eh bwana, umejiandaje?
Mimi nimejiandaa vizuri tu perform show nzuri na hakika waliopo hapa na waliopo nyumbani wataenjoy.
Ya kaka, najua utundu wako na ukorofi unapokuwa stejini. Nitegemee nini katika jambo kubwa kama hili?
Mimi ni mchekeshaji, kazi yangu kubwa ni kufanya watu wacheke, wafurahi, wapoteze stress zao. Kwa hiyo tegemea comedy nzuri safi ambayo yani ni ya umri wote, kuanzia watoto, wakubwa, wazee, wote watacheka, watafurahi.
Ya. Huyu ni Ndutu anajaribu kutu convince ni kwa namna gani tuhusike katika kumsikiliza. Amesema ana mengi aliyoyaandaa. Hii ni Sanaa Blast ya ngapi ambayo unahusika na unaishiriki?
Hii ni ya pili.
Hii ni ya pili. Mnamuona ana confidence na ana uzoefu nayo. Ndutu, ni vipi tunaweza kuamini kwamba halaiki hii kubwa ya watu iliyojaa hapa unaweza ukaichekesha na wote wakavunjika mbavu zao?
Wanipe muda, wasubiri time ikifika wataamini. Comedy hainaga mbwembwe. Yaani comedy hujachekesha, hujachekesha, umechekesha, kila mtu anashika tumbo.
Nafikiri mmemsikia. Huyu ni mwanangu sana Ndutu. Oya Ndutu, yuko backstage anajiandaa. Oya, tunajiandaa. Huyo alikuwa ni Ndutu Oji. Tuko backstage. Karibu twende tukasikiliza watu wengine.